Rais William Ruto sasa anasema safari yake ya Marekani ndiyo sababu ya masaibu yanayoendelea kumwandama. Anasema kuna watu ambao hawakufurahia ni kwa nini Kenya ilichaguliwa na Marekani barani Afrika kwa ziara hiyo, huku akisema hatotishika, akishikilia kwamba azma yake ni ya kubadilisha taifa la Kenya. Kadhalika amewataka vijana kutoshiriki katika maandamano ya fujo, akiwataka kufanya mazungumzo na serikali ili matakwa yao yaangaziwe kikamilifu. Kevin Mutai anatufungulia taarifa zetu za NTV Wikendi.
Of scarcity.
Rais William Ruto leo alishiriki ibada ya Jumapili katika kanisa la Pefa eneo la Lolgorian, kaunti ya Narok. Ziara yake rais ilikuwa ya kipekee kwani sio kawaida yake kushiriki kanisani bila msafara wa wanasiasa wengine wakiwemo wabunge wandani wake. Waliokuwepo ni gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu na aliyekuwa gavana Samuel Tunai pekee. Rais alizungumzia kuhusu maandamano akiwataka vijana kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto zilizopo.
Tusikubali fujo, tusikubali uharibifu wa mali, tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutazitatua na Kenya itasonga mbele.
Rais alidokezea kuwa kuna watu wanaompiga vita kutokana na uamuzi wake wa kushirikiana na Marekani, akisisitiza kwamba nia yake ni kubadilisha taifa.
Nchi yetu hii ya Kenya itabadilika. I promise you. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya, kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu.
Akisema serikali yake imetatua baadhi ya changamoto ikiwemo gharama ya juu ya maisha.
Maneno ya mbolea tumeteremsha chini, mambo ya unga imekuja chini, mambo ya dola ilikuwa imefika 160 imefika 128, mambo ya interest rates ilikuwa imepanda imeteremka chini. Watalii sasa ndio wameongezeka, wamefika 2.7 million. Saa hizi tuko na mpango ya electrification ya Kenya mzima, karibu watu 300,000.
Kiongozi wa taifa pia anasema serikali yake imetenga shilingi bilioni 1.8 kuweka umeme katika kaunti ya Narok. Kevin Mutai, NTV.